Moja kwa moja kutokea Handeni kwa Mkonga, Tanga, Tanzania. Karibu sana, na hizi ni ripoti kutokea hapa sehemu ambapo maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji kwa maana kilele chake kimkoa wa Tanga anafanyika hapa Handeni kwa Mkonga. Na kiukweli sherehe zimefana kwa maana kuanzia maandalizi toka jana ilikuwepo, lakini pia vile vile uhalisia unaonekana. Sherehe inahusisha watu na watu ndio hawa ambao unaona ngoma mbalimbali za asili, lakini pia vile vile mabanda mbalimbali ambao mabanda haya yanakwenda kutoa elimu juu ya wamama kuwanyonyesha watoto, na tunafahamu elimu hii itawahusisha wamama ambao tayari wameshajifungua au wanatarajiwa kwenda kujifungua, ili kuhakikisha mtoto ambaye anatoka pale ni mtoto ambaye anakuwa na lishe bora na atakwenda kufanya maajabu makubwa baadaye. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo. Karibu sana.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo ya wiki ya unyonyeshaji na siku ya lishe duniani. Kiufupi ni kwamba haya maadhimisho yanafanyika ulimwengu mzima, na kwa mkoa wetu wa Tanga kama tulivyopewa agizo, basi tukaona ni heri maadhimisho haya yakafanyika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Nipende kuwapongeza kwa umoja wenu viongozi na wananchi wote kwa namna ambavyo tumeona mmefanya maandalizi haya. Naomba tujipongeze. Mkonga oye! Lishe oye! Mkuu wa wilaya oye! Oye tena! Basi nimefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani kifanyike kama hivi kilivyofanyika. Basi kiufupi ni kwamba sisi kutoka mkoani tunapenda kuwashukuru kwa namna ambavyo halmashauri ya wilaya Handeni ambavyo mnafanya vizuri. Kama alivyosema viongozi wetu, tulikuwa na tathmini ya viashiria ambavyo vinafanyika kila mwaka, na muda si baada ya wiki mbili viongozi wetu watakwenda Dodoma kwa ajili ya kutoa mrejesho. Na katika tathmini hiyo halmashauri ya wilaya ya Handeni hii mlishika namba 2 kama alivyosema viongozi wetu. Nilifurahi sana kwa maana katika halmashauri ambayo tunaona kwenye tathmini ya kwanza haikufanya vizuri, pia halmashauri ya wilaya ya Handeni. Lakini ilipokuja halmashauri ya tathmini ya pili, tumeona namna ambavyo jitihada zimeonekana na mmefanya vizuri sana.
Hawa watoto wetu wasipopata lishe bora, maana yake nini? Hawawezi kukua kiafya na kimwili na kiakili, kwa sababu akili ili iwe njema ni lazima kuwe na virutubisho, sio kwa habari ya kula muhogo tu. Hapana, muhogo tunaoulima huu tuuzalishe kwa kiasi kikubwa ili tuweze kupata kuuza sokoni na tuweze kununua vyakula vyenye lishe bora kwa ajili ya kukuza watoto wetu. Kulinda afya ya mtoto ni pamoja na kupeleka kliniki. Hawa akina mama na akina baba, muweni jambo moja, kuhakikisha huyu mtoto anakwenda kliniki, na mtoto anatunzwa kuanzia tumboni tangu mimba inavyodungwa. Hawa wataalamu wa afya wana mafunzo ya huyu mama tangu mimba inadungwa. Mimba oye! Na halmashauri ya Handeni, ni jukumu letu akina baba akina mama kuhakikisha angalau kuwa kila kijiji kunakuwa na zahanati, ili kusudi hawa kina mama hawa wanapojifungua, kwa maana ya kliniki, waende kwenye zahanati.